Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaingia kujifunza somo zuri sana ambalo lina title ya wakati wa kukumbukwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna season katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yoyote, kuna season ambayo Mungu anakukumbuka juu ya mateso ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anapokuwa amekaa kimya, haimaanishi kwamba Mungu hafanyi chochote katika ulimwengu wa roho. Mara nyingi ukiona unaomba, ukiona unafunga, hauoni matokeo, ujue kuna something is happening behind the curtain. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinatokea nyuma ya pazia ambacho hukifahamu. Mungu anakuwa anakitengeneza. Kwa Kiingereza tunasema sometimes when you see God is silent, is working on a vessel. Anafanyia kazi chombo. Hivi saizi ninavyozungumza kuna watu shuhuda yako imebakia wiki moja itokee. Lakini ukijiangalia unajiona umechoka, umekata tamaa kwa sababu hauelewi kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna wakati Mungu anaamua kukukumbuka, vile vitu ambavyo anakuwa anavifanya vinakuwa dhahiri katika macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyombo hapa Mungu anavitengeneza. Na hivi vyombo nikiviangalia naona vimechoka, lakini you don't know what is going on. There is something that the Lord is cooking up. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anakipika for your own good. Hivi saizi ninavyozungumza kuna mtu mmoja umestruggle kwenye eneo la uzao, Mungu anatengeneza eneo la uzao ambalo litabeba shuhuda. Umejiuliza kwa nini Lazaro, Yesu aliitwa toka siku ya kwanza Lazaro anaumwa, lakini hakwenda. Alikaa pale pale mpaka Lazaro akawa amezikwa, amefukiwa, ananuka mpaka siku ya nne ndo akaenda. Na neno la Mungu linasema ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna vitu vingine vikifanyika mapema vinapunguza utukufu wa Mungu. Ndio maana Mungu anasubiria season yake ifike ili ajitukuze kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama Roho Mtakatifu anazungumza na mtu mmoja. Kwa hiyo neno ambalo Roho Mtakatifu ameleka ndani yangu, nimesikia sana kuna watu hii ni season yao. Na hao watu naozungumza baada ya hili somo mwezi wa 4 hautaisha. Ili neno la msimu mwezi wa 4 hautaisha. Kuna mtu mmoja anasema ngojeni nisubirie mpaka mtumishi wa Mungu atapoanza maombi nitasema amen. Ndio tumeanza hivyo. Nakwambia mwezi wa 4 hautaisha, utakuwa na shuhuda inayojieleza yenyewe. Unajua kuna shuhuda zingine mpaka upige kelele. Wanasema nimenunua gari mwenzenu, wanasema liko wapi? Wakiangalia gari alielezi ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyozungumza hapa tunazungumza shuhuda ambazo zinaongea. Yaani ukishuka kwenye gari watu hawahitaji kuuliza. Wanasema there is a testimony there. Wakiona uzao ambao Mungu amekupa hauhitaji kujielezea, wanasema there is a testimony there. Na uzuri hao watu watesi wanapeana habari haraka. Jamani, unajua yule kanunua gari, sio ampatije pateje. Unashangaa taarifa zimeenea, ushuhuda huwa haujifichi. Kuna watu kabla mwezi wa 4 haujaisha mtapata shuhuda ambazo zinazungumza. Kwa sababu hii ni season ambayo Mungu amekumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba fungua neno katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9. Tutaenda kusoma mstari wa kwanza mpaka 13. Leo tutamsoma sana mtu mmoja anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth. Mwambie jirani yako Mephibosheth.
Mephibosheth.
Nimesikia Mephibosheth. Kumbe watu wananicheka mimi, kumbe nao wanachapia huko. Nimesikia sasa thithi. Nikasema shughuli leo. Tuwe tunasoma neno jamani. Mephibosheth. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kujifunza sana kuhusiana na Mephibosheth. Amen. Mungu awabariki sana.
Kama umefungua Biblia yako hapo uliposema amen.
Amen.
Amen. Naomba nisomee.
Kitabu cha Samuel wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 13.
Yes, wa kwanza hadi wa 13.
Wa 13.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu, akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako. Nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumishi 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari ya Mefiboshethi mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika. Na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Mefiboshethi. Neno la Mungu linatueleza Mefiboshethi alikuwa ni mtoto wa Yonathan, ambaye Yonathan alikuwa ni mtoto wa kwanza wa mfalme Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ufahamu Mefiboshethi ni nani, kwa sababu leo tutamzungumzia sana Mefiboshethi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Kisha Daudi akasema, Je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan?
Bwana Yesu asifiwe. Daudi ikafika season, ikafika kipindi akajikuta ndani yake anakuwa uncomfortable, anakuwa hana raha, anakuwa hana amani, anajisikia kutenda wema kwenye nyumba ya Sauli. Nakumbuka tunapomzungumzia Sauli, Sauli alikuwa ni adui wa Daudi. Na hii ndo kanuni ambayo Mungu anaitumia katika ulimwengu wa roho. Mungu akitaka kubariki nyumba yenu, akitaka kubariki ukoo, anatafuta only one person. Anatafuta mtu mmoja atakayekuwa mfano wa kuigwa kwenye huo ukoo. Nchi nzima ya Israeli, wapo watu wengi sana katika nchi ya Israeli ambao walikuwa wanatamani kuwa karibu na Daudi. Walikuwa wanatamani kula meza moja na Daudi. Lakini Daudi anajisikia uncomfortable, Daudi anakosa amani, anamkumbuka mtu mmoja anaitwa Mephibosheth. Wakati wako kukumbukwa, kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya leo katika maisha yako. Mungu amekuchagua wewe kukusimamisha katika nyumba yenu. Amekuchagua wewe kukufanya mfano katika hiyo nyumba. Amezunguka katika ukoo wenu. Amezunguka katika familia yenu. Amekuona wewe na anataka akusimamishe wewe. Ndio maana ukijiangalia maisha yako ni tofauti kabisa na watu wengine kwenye nyumba yenu. Kuna wakati unakata tamaa, unasema mimi leo siendi kanisani. Kuna wakati unachoka, ujisikia hata kufanya ibada. Lakini ghafla unaamka unajishangaa tuko kwenye ibada. Hauelewi ni kwa nini. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu amekuchagua kama chombo chake kiteule. Kuna kitu anakitengeneza katika ulimwengu wa roho. Na hii ndo anointing ambayo leo watu watatembea nayo. Popote utapokuwepo, watakavyotafuta mtu mmoja utaonekana wewe. Ha? Jamani, watu hawaamini. Unajua kuna watu wanamuona fulani, wanasema yule fulani mimi nitamweza yule. Kuna sura zinakuja, yule nitamweza, wanichague mimi. Nasema hivi, wakitafuta mtu mmoja wa kumpa connections za biashara utakuwa ni wewe. Kwa sababu huu ni wakati wa kukumbukwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao Mungu amekumbuka kuna vitu anataka ashughulike navyo katika maisha yako. Kwa hiyo Daudi wakati anazungumza anatafuta mtu mmoja aliyesalia katika nyumba ya Sauli. Ilikuwa sio Daudi, kuna nguvu ilikuwa nyuma ya Daudi ambayo ilikuwa inamlazimisha Daudi lazima afanye jambo katika nyumba ya Sauli. Nitakuonesha ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamlazimisha Daudi aikumbuke nyumba ya Sauli. Kwa hiyo Daudi baada ya takriban miaka 18, takriban miaka 20 kupita, anaikumbuka nyumba ya Sauli. Naomba nisomee tena huo mstari, kuna kitu nataka nikuoneshe.
Mstari wa kwanza. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan?
Anasema hivi, there is something I want to do.
Kuna kitu nataka kufanya kwa ajili ya Mephibosheth, lakini hiki ninachotaka kufanya sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya baba yake ambaye anaitwa Jonathan. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho wapendwa wengi hawakifahamu au waamini wengi hawakifahamu. Asset ya kwanza ya hapa duniani ambayo Mungu anakupa ukiweza kuimaintain, ambayo itakufikisha mbali, ni mahusiano na watu. Mahusiano na watu ambao Mungu anawaleta katika maisha yako. Ukishindwa kuishi vizuri na watu ambao Mungu anawaleta katika maisha yako, kuna vitu haviwezi kutokea katika maisha yako. Hiki ambacho kinaenda kutokea katika maisha ya Mephibosheth ni kwa sababu ya mahusiano ambayo Daudi alikuwa nayo na Jonathan baba yake. Na hata wewe saizi ninavyozungumza, kuna vitu vinatokea katika maisha yako, unafanikiwa kiwepesi, unadhani ni wewe. Kumbe kuna aina ya maombi baba yako aliomba, kuna aina ya maombi mama yako aliomba, na ile grace imekuja kwako wewe. Unasema mimi naomba, nikiomba kidogo tu vitu vinatokea. Kumbe kuna mama mmoja alilia kwenye madhabahu akatoa sadaka zake ambazo zinapiga kelele katika ulimwengu wa roho. Kumbe kwenye vizazi vinne vilivyopita kuna bibi mmoja alisema, naomba unitolee mtumishi ambaye atasimama kwenye ukoo. Chochote ambacho kinatokea kwa wepesi, kuna watu walilipa gharama kwa ajili yako. Kuna watu walilipa gharama kwa ajili yako. Na ukiwafahamu hao watu ambao wamelipa gharama kwa ajili yako, unatakiwa urudi kwao kwa neno la shukrani. Hivi saizi ninavyozungumza kuna mtu mmoja naona ana manto ya prophetic, lakini namuona mama yake. Namuona amepiga magoti, anatoa sadaka, anaweka nadhiri kwa Mungu. This is how it happens. Kwa kumbe katika ulimwengu wa roho, chochote ambacho unakifanya katika hii dunia kina uwezo wa kurithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ukitenda wema, wema unarithishwa. Ukitenda uovu, uovu unarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Huu ni wema ambao Jonathan alimfanyia Daudi. Daudi akajisikia kukosa amani, akataka arudishe fadhila ambazo alitendewa na Jonathan. Kuna watu wako nyuma yako, wengine hivi ninavyozungumza ni walezi wenu, wengine ni wazazi wenu, wamelipa gharama kubwa ili wewe ufike hapo ulipo. Na saizi wakikutafuta wanasema aka kasumbufu, aka kamama aka. Akikuomba tu hela viatu unakuwa mkali. Alafu kija hapo unabubujika raba baba baba hadi machozi yanatoka. Mungu anakuambia wewe peleka kule viatu. Mama yako analala na njaa, wewe unakula chipsi kuku. Ukija hapo unabubujika. Mungu anakuambia mkumbuke mama yako, alilipa gharama kwa ajili yako, kwa nini umemsahau? Hiyo ndo kanuni katika ulimwengu wa roho. Jifunze kutunza mahusiano na watu ambao Mungu anawaleta katika maisha yako. Potential people ambao wanakuja katika maisha yako. Jifunze kumaintain, jifunze kutunza yale mahusiano. Watu wote ambao unaona wamefanikiwa ni kwa sababu ya mahusiano walionao na watu. Kuna mtu mmoja unaweza ukamfahamu tu katika maisha yako akabadilisha historia ya maisha yako. Ndo kama ilivyokuwa kwa Mephibosheth. Mtu mmoja tu anaitwa Daudi akabadilisha historia ya Mephibosheth. Na wewe kuna Daudi namuona katika maisha yako, lakini macho yako yamefungwa, unashindwa kumuona Daudi. Umeletewa karibu Daudi, anakaa karibu na wewe, unashindwa kumuona Daudi. Macho yako yamefungwa katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, wanasema huyu dada kila mtu anaye karibu naye lazima agombane naye.
Nikauliza inachukua muda gani? Akasema ukaa naye tu saa moja lazima. Anasema wakati mwingine anavua hadi wigi. Akasirika. Anaweka wigi pembeni. Akamwambia huyu ukikaa naye saa moja lazima mgombane. Nikaja kuomba naye. Nguvu za giza zinasema huyu tunachofanya, Mungu anamletea watu potential, lakini tunamgombanisha nao, tunahakikisha wanaondoka wakai katika maisha yake. Kwa in the realm of the spirit kuna demons ambazo kazi yao ni kushughulika na mahusiano na watu ambao Mungu anawaleta katika maisha yako. Ninakuombea Mungu afungue macho yako. Daudi atakapokuja katika maisha yako uweze kumuona. Daudi atakapokuja katika maisha yako Mungu akupe maarifa ya namna ya kuishi naye. Daudi atakapokuja katika maisha yako Mungu akupe wisdom ya namna ya kuishi naye. Kuna mtu mmoja yeye, yani changamoto yake ni ndogo. Analetewa watu potential lakini anaomba hela huyo. Yaani akikaa na mtu kidogo lazima aombe hela. Sasa unajua watu wenye hela hawapendi kuombwa. Lazima usome character za watu. Watu wenye hela hawapendi kuomba hela. Yaani wewe mtu yeye akikaa na mwenye hela, anambia, alafu analalamika huyu anisaidii. Anamuomba, anampigia simu miskolo hata 20. Anamuomba. Sasa lazima ujifunze maarifa. Anapokuja mtu tajiri ambaye ana neno lako la ushuhuda, unatakiwa ujifunze namna ya kuishi naye. Wale watu waliofanikiwa hawapendi kutoa fedha, lakini wanapenda kutengeneza mifumo ambayo itakusaidia. Wanapenda wakikana wewe uwe na ideas ambazo wakiangalia wanaweza wakainvest kwako. Wewe mtu amekuja tu siku ya kwanza, Mungu kamleta Daudi kwenye mahusiano yako, naambia ninunulie gauni. Amekununulia gauni, unasema hili ni cheap sana. Wewe unanunulia vigauni vya bei rahisi, mimi ananionaje? Ananichukulia poa. Watu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anazungumza na watu hapa. Hata kama huonekani, lakini ndani yako unasikia tu, huyu mbona kama mimi huyu. Wakina Daudi wangapi wamekuja katika maisha yako na wameondoka? Watu wote ambao unaona wana mafanikio ni kwa sababu kuna aina ya watu ambao wameingia katika maisha yao. Na hao watu walioingia katika maisha yao wakabadilisha historia za hao watu. Akiletwa leo rais kwenye maisha yako, una nini cha kuzungumza naye? Una nini cha tofauti cha kuzungumza naye? What do you have? Una nini cha kuzungumza naye? Akiletwa yule tajiri namba 1, una nini wewe? Au unamtaka tu aje? Kwa hii ni assignment ambayo Mungu anakupa. Jifunze kuona kwa jicho la kiroho watu ambao Mungu anawaleta katika maisha yako na namna ya kutunza hayo mahusiano. Kwa sababu kitu unachokiona katika ulimwengu wa roho, kuna watu wengi hapa mmeletewa watu lakini hao watu wameondoka. They've walked out of you. Tunaona mahusiano ya Jonathan na Daudi yakasababisha breakthrough ya Mephibosheth. Ninazungumza na mtu mmoja kwa sababu ninaona Mungu anataka kuleta watu potential. Kuna Daudi anakuja huu mwezi wa 4. There is David that is coming to your life this month. Kuna dada mmoja namuona single lakini namuona Daudi anakuja. Sasa sijui utamuona au hautamuona. Kuna jamaa mmoja alikuwa anatafuta dada ambaye atakuwa honest, akajikamafreji, akajifanya hana chochote. Huyo dada alimnyanyasa huyo jamaa. Kumbe ni Daudi wake bwana. Anaenda na nguo zimechakachaka, viatu viko upande. Akifika tu dada kwanza anaangalia viatu. Yaani unanidhalilisha wewe. Akimpeleka outing anamwambia mimi siwezi kwenda sehemu cheap.
I cannot go to cheap places. Tena napenda kuongea Kiingereza. I cannot go to cheap places. Akifika kwenye appointment, akifika kwenye date, yule jamaa akisema tu su, anachoagiza huyo dada, yule jamaa ikija bili anafanya hivi. Ui! Ndio hayo nakwambia maarifa ya namna hii. Anambia huyu dada bwana, ujue kaagiza chips mayai 2 na vidali 2 na koka 3. Wadada Mungu anawaona. Sasa namwangalia nione kama atamaliza bwana, amemaliza. Akasema na nilikuwa nategemea labda atatumia uma na kisu. Anasema akatumia vidole bwana. Alafu ile tomato kaipaka kwenye mavidole. Daudi akakimbia. Akasema hapa ni msala. Huyo. Siku ya pili apokee simu. The wisdom. Mungu akupe hekima ya namna ya kutunza watu na kuishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninachokwambia na uhakika nacho, kuna watu ambao Mungu anaenda kuwaleta katika maisha yako. Lakini kitu kingine, you need to broaden your mind. Unatakiwa sijui ni kwa Kiswahili nisemaje? Inatakiwa kujiongeza kwenye ufahamu wako. Hakikisha una knowledge ya kutosha. Mtu akikaa na wewe anasema I don't want to lose this person. Sihitaji kumpoteza huyu mtu. Mtu akikaa na wewe anaona kuna umuhimu wa kukaa na wewe au anaona hata kupoteza sawa. Kuna mtu mmoja yeye hayuko vizuri financially, lakini ideas alizonazo. Kuna kipindi akakutana na mtu mmoja very potential, akakaa naye chini akaanza kumzungumzia zile ideas. Yule jamaa akaweka milioni 500. Kumbuka huyu jamaa yuko empty, mikono yake mitupu, hana chochote. Akakaa na jamaa akaanza kumwelezea project plans alizonazo. Yule mtu akasema ninataka ni deposit milioni 500 nifanye biashara na wewe. Akija Daudi atahofia kukupoteza au baada ya siku ya pili atakuwa apigi simu. Alafu unasema mimi na mkosi gani? Wala sio mkosi wala sio pepo. Mzimu wa babu unasema mimi uko sipo. Wakati mwingine tukaulizaga anasema huko sipo, huko ni yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunajifunza, whatever you are doing in this world is a seed you are planting. Chochote ambacho unafanya katika hii dunia ni mbegu ambayo unapanda. Na hiyo mbegu unaweza ukavuna wewe au uzao wako ukaja kuvuna hiyo mbegu. Kama unatenda wema, unapanda mbegu ya wema. Neno la Mungu linasema utavuna ulichopanda. Aseme utavuna ulikopanda, ulichopanda. Sasa mimi sielewi, nakupa assignment, unapanda wema, unapanda uovu. Hiyo ni assignment unayo. Nini ambacho unapanda kwenye maisha ya watu? Kuna mtu mmoja alikuja, alikuwa yuko stranded, ana situation anapitia, alikuwa amechoka kweli kweli. Na wakati huo mimi mwenyewe financially sikuwa vizuri, nilikuwa na kama balance kidogo. Alafu Roho Mtakatifu akanisemesha mpe yote. Nikasema mbona Mungu nimekusikia vizuri au? Nikatamani nisikie vinginevyo lakini wapi? Nikasikia sauti inaniambia mpe yote. Nikaenda nika withdraw. Nikaenda nikampa mkononi mwake. Kwanza akashtuka akashangaa. Akashangaa.
Inawezekanaje? Inawezekanaje? Ikapita kama miaka mitatu, huyo mtu nikawa nimepotezana naye. Na siku moja nimekaa na shangaa muamala, huu muamala vipi huu? Mbona ni mkubwa hivi? Alafu katulia kimya kwanza. Unajua watu wanaotaka kubariki hawana kelele kwanza. Anatuma afu anatulia kwanza. Mimi naanza kutafuta nani huyu? Baadaye akanipigia simu akanikumbusha, akasema mtumishi, kuna siku moja hivi na hivi na hivi nilikuja mkononi mwako ukanipa hiki kitu. Ulibariki maisha yangu na Mungu amenibariki sana, nimekumbuka kwa hili. Hiyo ni special assignment. Wewe unapanda nini kwenye maisha ya watu? What are you planting in the lives of people? Unaweza usivune wewe, lakini wale watoto wako watakuja kuvuna hicho ulichokipanda. Kuna wengine hivi saizi ninavyozungumza, kuna uovu unaotokea katika maisha yako, sio kwa sababu yako wewe. Kuna wazazi wako, kuna kitu walipanda kwenye maisha ya watu, kimeanza kumanifest kwako kuanzia sasa. Kuna mtu mmoja nilikutana naye, nikawa naomba naye. Yaani yeye bibi yake alikuwa anadhulumu mtu. Alikuwa anauza viwanja vya wizi. Vya dili. Wanaita viwanja vya dili. Anauza, bibi anajipiga passport size, anaonekana kama yeye ndo owner. Anafanya makeke anapojua yeye, anauza, anapata milioni 200, 300. Yule mtu bwana, kila kiwanja anachonunua anadhulumiwa. Kila kiwanja anachonunua anadhulumiwa. Nilipokuja kuomba naye, Roho Mtakatifu akaniambia, muulize kuhusu bibi yake. Niliposema tu kuhusu bibi yake, nguvu za giza zikalipuka. Umejuaje? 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 Ndio bibi yake alivyokuwa anafanya. Kuna mtu mmoja akasimama akasema, na ukoo huu umelaaniwa, hautamiliki ardhi, kwa sababu ya vitu alivyokuwa anawafanyia watu. Whatever you are doing to the lives of people, ndio kitu ambacho utavuna, either kwako au kwenye uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ni tafakari ambayo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, ujitafakari, unapanda nini kwenye maisha ya watu. Kuna kundi ambalo linataka kuvuna tu, kupanda halitaki. Wenyewe wanataka kupewa tu. You want to receive but you don't want to give out. Na ni wakali hao, mimi hawanisaidii, hawanipi. Wewe umempa nani? Kwa kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha siku ya leo, jifunze kutunza mahusiano na watu. Kuna watu wengine ukiwaangalia unaona wa kawaida, lakini jifunze kuangalia kwa jicho la kiroho wanakoelekea. Mimi nilifika pale siku hiyo mvua imenyesha, nina vyeti vyangu pale, nimeenda babangu wa kiroho Dad Sunbella aniombee. Na yani nimenyeshewa kwanza, afu nina vyeti, naomba kazi, sipati kazi. Yaani kila sehemu naomba sipati kazi. Yaani hata watu wawe na qualification chini yangu, mimi sipati, wao wanapata. Nikasema hiki kipigo mbona ni kikali sana. Nikajisalimisha. Kujisalimisha, siku ya kwanza nimeenda, anaomba na mimi sina hata nauli ya kuondokea hapo, akatoa hela akanipa, akaniambia chochote ambacho unahitaji kwa sasa, tell me I'll give you. Kuna vipigo vingine usipojisalimisha wanakumaliza. Wanakutandika kweli kweli mpaka viatu vinatoboka. Afu wanakusikilizia. Vipi, anasalenda au anakomaa? Kwa kuna kitu ambacho aliplant kwenye maisha yangu, nikajua kwamba kumbe watumishi wa Mungu wako namna hii. Ikanivutia sana kuingia kwenye wokovu kulingana na kindness ambayo nilikuta kwake. Nikaanza kuiangalia ile hela ya kwangu au sio ya kwangu. Wewe 1000 ione hivi hivi, ukiikosa hiyo utahitaji. Ukikosa saa hizi unaweza kuwa unaichezea hiyo 10,000. 10,000 10 kitu gani ikose. Kwa hiyo kitu cha kwanza, jifunze kutunza mahusiano. Nakumbuka tunapoongelea mahusiano, kuna watu ambao wanakuja katika maisha yako wana weakness, wana udhaifu, wana mauzi. Kuna watu wengine ukaa nao dakika mbili lazima akuuzi, lakini ni mtu potential ambao Mungu amemleta. Unatakiwa kumvumilia. Wewe kidogo tu umekasirika, afu kuna kauli unasema mimi maskini jeuri, una declare. Ila kitu cha pili ambacho tunakiona, kulikuwa kuna agano ambalo Daudi alifanya na Jonathan. There was a covenant. Hakuna kitu chenye nguvu katika ulimwengu wa roho kama agano. Mungu huwa ana tabia ya kumbuka agano. Mungu huwa ana tabia ya kumbuka agano lake. Ikapita miaka 18, Daudi akakumbushwa agano alilofanya na Jonathan. Hivi saizi ninavyozungumza, kuna watu mkijiangalia hauoni mbele yako, hauoni kesho yako, lakini ndani yako kuna agano ambalo linapiga kelele. Na Mungu akikuangalia anaona hii ni season ambayo amekumbuka agano lililopo katika maisha yako. Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza naliona agano la kuvuka kuingia kwenye ndoa. He, amen, hamna? Au hamna agano? Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza naliona agano la uzao ambalo Mungu amefanya na uzao wako. There is a seed of covenant inside of you. Kuna mbegu ya agano ambayo Mungu ameipanda ndani yako. Na sasa hii ninaozungumza, Roho Mtakatifu anazungumza na mimi, anasema ninataka ni activate, nataka nikumbuke maagano ambayo nimefanya na hao watu. Kuna watu hapo hapa, Mungu ana agano na wewe kwenye eneo la prosperity. Anataka kufanya mfano katika hii nchi. Lakini imepita kipindi ni kama hilo agano lilikuwa limesahaulika. Lakini today the Lord is about to activate the covenant. Mungu anaenda kuactivate hiyo covenant uliyoibeba. Kuna watu nikiwaangalia ninaona kuna utumishi na kuna agano juu ya utumishi wako. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kilikuwa kinamtesa Daudi ni agano alilofanya na Jonathan. Lilikuwa linapiga kelele ndani ya Daudi, lazima atende jambo katika nyumba ya Sauli. Na wewe hivi sasa hivi ninavyozungumza, kuna watu mioyo yao inakosa amani right now as I'm talking. Wanatamani wafanye jambo juu ya maisha yako. Either wanataka au hawataki. Naliona agano ambalo linapiga kelele. Utashangaa kuna wengine mlipoteza nao muda mrefu, ghafla anakupigia simu. Anakwambia ninataka niwekeze kwenye kampuni yako. Ninataka nifanye biashara na wewe. Ninataka nikupe connection. Kwa sababu agano lina tabia ya kuleta watu ambao watakushika mkono. Sasa changamoto ukiwa na agano la upande wa pili. Unaweza tukawa tunasema kuna agano la Mungu, kumbe kuna agano la bibi nalo. Kuna mtu mmoja akafurahi kweli, akacheka kwanza. Tunaweza tukasema kuna agano, kumbe kuna mzimu wa babu nao ulifanya agano na wewe. Mungu ataenda kubatilisha kila maagano ya nguvu za giza ambayo yalifanyika juu ya maisha yako. Kuna watu nikiwaangalia, Roho Mtakatifu ameweka agano la utajiri lisilo la kawaida. Na vita ambao unakutana nao ni kwa sababu ya agano ulilobeba. Lakini huwa inafika kipindi Mungu anasema enough is enough. Ninataka nisimamie ili agano mpaka litimie. Nenda kafuatilia watu wote waliofanya agano na Mungu. Hakuna agano la Mungu ambalo huwa linakufa. Kila agano ambalo Mungu amefanya na uzao wako na kizazi chako, ni lazima hilo agano litimie. Kuna Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza naliona agano la kumiliki ardhi kwenye maeneo potential. The Lord is about to activate this covenant. Jiambie, sema nina mbegu ya agano la Mungu ndani yangu. Kuna watu hawaamini. Sema nina mbegu ya agano la Mungu ndani yangu. Na wakati wangu umefika. Ili agano lazima liwe halisi. Kuanzia sasa, kila agano ambalo nimelibeba toka nikiwa mdogo mpaka leo lazima litimie. Wakati huu lazima litimie kwa jina la Yesu. Naomba nisomee mstari wa pili.
Mstari wa pili. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, "Wewe ndiwe Siba?" Naye akasema, "Mimi mtumwa wako ndiye."
Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa tatu. Mfalme akasema, "Je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?" Siba akamwambia mfalme, "Yonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu."
Umeona huyu Siba anaulizwa. Siba anaulizwa juu ya Mefibosheth. Na huyu Siba alikuwa ni mtumishi wa Sauli. Kuna kitu ambacho kilitokea katika maisha ya Mefibosheth alipokuwa mdogo. Wakati wanakimbia kwenye vita, yule mtoto akaanguka akapata ulemavu. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, huyu Siba alitaji jina la Mefibosheth, ila anataja ulemavu alionao Mefibosheth. Na ndivyo ilivyo katika dunia tunaoishi, matatizo yanaonekana sana kuliko mafanikio. Kuna watu hivi sasa hivi ninavyozungumza, kuna majina ambayo watu wanakuita, na hayo majina ni kama yamekufunika katika ulimwengu wa roho, yamebadilisha hatima yako. Hatima yako imekuwa ikiendana na hilo jina ambalo wanakuita. Hivi sasa hivi ninavyozungumza, kuna mtu mmoja anasema yule mama mwenye madeni ndio jina wanalokuita, hawahitaji hata kujua jina lako. Wanasema yeye namfahamu yule anayesuka dread. Bwana Yesu asifiwe. Natania tu, sio kama kuna mtu yuko na dread hapo. Yaani hawahitaji kujua jina, wakikaa wakizungumza, niambie mama yupi yule mwenye madeni. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho adui ameamua kuwaaminisha juu ya matatizo unayopitia ndio maisha yako. Na wengine nikiwaangalia, umeamini juu ya matatizo ambayo unapitia. Umelikubali jina ambalo watu wamekupa. Umekubali changamoto ambazo unapitia zikupe jina. Kuna mtu utasikia yule asiye na nyumba, yule anayepanga panga, tayari wameshakujua ni nani. Tunamfahamu yule aliyamaga hapa akaenda hapa, wanakufahamu. There is a name ambayo katika ulimwengu wa roho wakikupa jina ambalo limebeba ishara ya matatizo, hicho kitu kinaanza kumanifesti kwa ukubwa katika maisha yako. Huyu Siba anamfahamu jina kwamba huyu mtoto anaitwa Mefibosheth, lakini anasema ninamfahamu ni kilema wa miguu miwili. Ni kilema gani katika maisha yako ambacho kimewapa nguvu watu ya kukuita hilo jina la hicho kilema? Mefibosheth ni mtu mkuu, amebeba ukuu ndani yake. Ni mtoto ambaye alikuwa na haki ya kurithi ufalme, lakini ukilema alionao ulikuwa umefunika kila alichokibeba. Mephibosheth was the son of the king.
Na alikuwa na haki ya kukaa katika kiti cha enzi cha kifalme, lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, walimpa jina la kudhalilisha. Na hilo jina likahakikisha anaishi maisha sawasawa na jina alilopewa. Wewe ukipita mtaani kwenu wanakuita nani? What are they calling you? Yamkini mimi nakufahamu jina lako, lakini lipo jina wanalokuita. Kuna mtu mmoja nilitafuta mitaa mitano, hawamfahamu, kumbe kuna jina kapewa. Siwezi kulitaja hilo jina. Kuna mtu mwingine naye nikakutana naye huko sehemu, naambia Bwana Yesu asifiwe, hata kujibu asema poa poa poa. Sasa sijui anafanyaga nini huko kwa hiyo mitaa. Hata sijui yani, hata Bwana Yesu asifiwe. Shwari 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 shwari. Yaani kwa watu watashangaa huyu naye ameokoka. Kwa watu waseme shwari. Anajua mwenyewe anachokifanya huko. Sasa na mimi nikataka ninogeshe story. Shalom mpendwa, habari ya siku. Anasema shwari shwari shwari. Na haraka kidogo mtumishi narudi. Akachomoka, akurudi tena. Ni jina gani ambalo wanakuita? Uhakika nilionao, the Lord today is about to change your name. Mungu anaenda kubadilisha jina walilokupa. Hautaitwa tena jina lililobeba matatizo. Hautaitwa jina lililobeba limitation. Hautaitwa jina lililobeba mikosi. Kuna your true name ambalo Mungu amekupa toka ukiwa tumboni kwa mama yako. Ndio hilo jina kuanzia sasa unaenda kuitwa hilo jina. Ninaliona jina ambalo Mungu amekupa, wewe ni tajiri wa mataifa. Ninaliona jina ambalo Mungu amekupa, wewe ni nabii wa mataifa. Ninaliona jina ambalo Mungu amekupa, anasema huyu mama amebeba mataifa. Japokuwa anakuita tasa, lakini that is not your name. There is your true name that the Lord is about to call you. Na Mungu akiamua kuthibitisha jina lako la kweli, kitu anachofanya, anahakikisha anakupa vitu vinavyoendana na jina lako. That is our true God. Mungu akikuita tajiri, ni lazima akupe utajiri. Watu hawahitaji kuuliza, watakuita tu wenyewe hata kama hawataki. Ninaona kuna watu wanaenda kubadilishwa majina katika ile eneo. Baba yako hajui jina lako halisi, mama yako hajui jina lako halisi, lakini Mungu anajua jina lako halisi, jina ambalo amekuita toka ukiwa tumboni kwa mama yako. Kuna watu nikiwaangalia ninaona purpose iliyopo ndani yako ni kubwa mno, tofauti na jina wanalokuita. Ninaona vinywa vya watesi wako vimekamatwa. Wanajisikia uvivu kutamka hilo jina, lakini hawana namna. Wanaanza tu kutamka, wanaanza tu kutamka. Huyu ni mama fulani, wanaanza tu kutamka. Hawana namna ya kujizuia. Something is happening to you. Watu wana vinywa ambavyo vinaumba, na wakikuita jina ambalo linatokana na matatizo, linaumba matatizo yaendelee kuja katika maisha yako. Lakini leo Roho wa Mungu anasema hapana, enough is enough. I want to call you by your true name. Mimi na kuna watu wameshangaa, baba yako hata mama yako hawajui jina lako wengine. Mtu kashangaa, inawezekana baba yangu hata mama yangu hajui jina. Inawezekana baba yako na mama yako anakuita Farida, lakini Mungu anakuita tajiri wa kimataifa. Kuna watu hivi saizi ninapozungumza ni wazazi wenu waliua ulichokibeba, wakakuita majina yaliyobeba challenge, yaliyobeba matatizo, wakaua purpose ambayo iko ndani yako. Lakini the Lord is about to change your true name. Mungu anaenda kulibadilisha jina lako. Haijalishi walikuita nini, hata kama ni walezi, hata kama ni marafiki, hata kama ni ndugu. The Lord is about to change your name today. Huyu Siba ni mtumishi wa Sauli, itakiwa chini ya Mephibosheth. Anasema namfahamu yule ni kilema. Hataji jina, anasema tu yule ni kilema. Ajui Mephibosheth ndani yake ana kingship star.
Ana star ya kifalme ndani yake. Na hivi ninavyozungumza kuna watu hamuoni mwanga, lakini ndani yenu mna star ya kifalme. Na Mungu anataka hiyo star kuanzia sasa iende kuangaza katika hii dunia. Siongelei tu Arusha, siongelei tu Tanzania, ninaongelea katika hii dunia. Ninaona kitu kikubwa ulichokibeba, lakini kilikuwa kimefunikwa na jina ambalo watu wamekupa. Lakini Mungu yupo tayari kuhakikisha nyota ya ufalme iliyopo ndani yako inaangaza. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 4. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Mefibosheth ambaye ni mfalme anayetakiwa kukaa katika kiti cha enzi cha kifalme hana nyumba ya kuishi. Ukimuuliza Mefibosheth mikononi mwake hana chochote cha kuonesha, hana ushuhuda wa kuonesha. Kuna visible testimony. Testimony ambayo nimezungumza, mtu yeyote akiangalia anaona ushuhuda unaojieleza wenyewe. Mefibosheth anakaa chini ya mtu mmoja anaitwa Makiri mwana wa Amieli. Yeye mwenyewe pale alipo hana hata nyumba. Kuna watu Roho Mtakatifu akiwaangalia kuanzia sasa ulipofikia katika maisha yako, hauna chochote cha kuonesha, hauna visible testimony ambayo ipo kwenye mikono yako. Umewekwa chini ya watu, na kwa sababu umewekwa chini ya watu, wala sio mpango wa Mungu, unatumikishwa. Upo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli, anakutumikisha kama anavyotumikisha watu wengine. Mfalme anatumikishwa katika nyumba ya Makiri. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu Roho Mtakatifu akikuangalia kazi unayofanya ni unatumikishwa. Unatakiwa kuwa na kampuni yako, unatakiwa kuwa na NGO yako, unatakiwa kuwa na biashara yako. Akikuangalia kazi unayofanya anaona kabisa this kingship star inatumikishwa katika nyumba ya Makiri. Kitu ambacho Mungu ataenda kukifanya siku ya leo ni lazima akutoe kwenye maisha ya utumwa ya kutumikishwa. Enough is enough. Hautatumikishwa tena kuanzia leo. Hautatumikishwa tena kuanzia leo. Utavuna kila ulichokipanda. Utavuna kila jasho ulilolimimina. Au watu hawataki kutoka katika nyumba ya Makiri, wanataka wabaki huko huko. Roho Mtakatifu atakutoa kwa fimbo. Bwana dada mmoja nikamwambia, bwana wewe hautaki kuajiriwa, unatakiwa kufanya hiki na hiki, anang'ang'ania kuajiriwa. Wakampiga barua ya kumfukuza kazi. Akaniambia tumtumishi tuombe. Nikamwambia tuombe nini sasa, si mpango wa Mungu. Tuombe labda uanzishe biashara yako. Akakubali. Akaenda kuanzisha saizi mambo bam bam. Kuna watu wana kingship star, hautakiwi kutumikishwa. Unatakiwa kuwa na cha kwako, unatakiwa kuajiri wengine, unatakiwa kuwasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu usije ukaenda kuacha kuresign kazi. Sasa mtumishi alifundisha hivi, kuna watu ambao wanatakiwa kuajiri wengine, sio wote. Kuna watu mafanikio yao yapo kwenye kuajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kutofautisha hivi vitu viwili. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 5. Mfalme Daudi akatuma watu, akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
The Lord is about to send people for you. Mungu anataka atume watu watakaokutoa hapo ulipo. Mungu anataka atume watu watakaokutoa hapo ulipo. Mimi sielewi unahitaji nini. Kama ni mtaji, Mungu anatuma watu baada ya leo. Kama ni mtaji, Mungu anatuma watu baada ya leo. Kama ni connection, Mungu anatuma watu baada ya leo. Kama ni promotion, Mungu anatuma watu baada ya leo.
Kama ni chochote ambacho unakihitaji, tayari Mungu ameweka mikononi mwa watu. Ninaona kundi la watu linatumwa kwa ajili yako. Ninaona watu kutoka mataifa mbalimbali, mioyo yao inaanza kuwa uncomfortable. Wanasema twende Tanzania tukatafute fulani. Ninaona watu China wanaanza kuwa uncomfortable. Wanasema twende Tanzania tukamtafute fulani. Ninaona watu Canada wakiwa uncomfortable. Wanasema twende Arusha tukamtafute fulani. Kuna mtu mmoja anabishana na ushuhuda. Sasa wataanzeje? Watapata namba wapi? Ila jamani wapendwa, anajiuliza namba watapata wapi? Kuna ile nyimbo moja anaimba anasema hatujui vitatokeaje, lakini uhakika tulionao vitakamilika. Kuna watu ambao Mungu anaenda kuwaleta katika maisha yako. Hao ni watu ambao tunawaita destiny helpers, divine helpers. They are about to come to your life. Wanakaribia kuja katika maisha yako, na wakisha kuja, your life will never be the same again. Maisha yako hatabakia kama alivyo. Kuna watu naona milango ya kimataifa inaenda kufungukia. Kila unachokihitaji tayari Mungu ameweka mikononi mwa watu. Ni hao watu wanatakiwa kuja katika maisha yako ili waweze kubadilisha maisha yako. Kuna watu watano ninaona kabla ya mwezi wa 4 haujaisha, kuna watu potential wanaenda kuletwa katika maisha yako. Kama ni wewe sema amen. Kama ni wewe sema amina. Kama ni wewe sema amina kubwa. Amen. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwangalia kama atakaa kimya. Kakomaa akasema amen. Yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine hauwezi kuvielezea namna vinavyotokea, ila kwa sababu Mungu tunayemtumikia anajua namna anavyovifanya. Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza, unaweza ukashangaa unatoa hapa mguu unapokea email ya tenda. Ni watu hao wametumwa. Kuna watu unaweza ukatoka hapa saizi unapokea phone call ambayo itabadilisha maisha yako yote. Kuna watu ukitoa tu mguu kuna milango itafunguka ambayo haijawahi funguka. Kuna mtu mmoja hivi saizi ninavyozungumza nimeona barua ya promotion inasainiwa. Kuna mtu mmoja hivi saizi ninavyozungumza nimeona check za millions of dollars. Hata kama uamini, tumia imani ya mtumishi. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 6. Basi Mefibosheth mwana wa Yonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheth, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Inaofuata.
Mstari wa 7. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Listen, Mephibosheth anaishi maisha ya poverty, anaishi maisha ya utumwa, lakini yapo mashamba ambayo ni haki yake. Na hayo mashamba yupo mtu mmoja anaitwa Siba, analima kwa hayo mashamba na anakula mazao ya hayo mashamba. Hivi saizi ninavyozungumza kuna vya kwako ambavyo adui anacheza navyo katika ulimwengu wa roho. Mungu ameshaviachilia na ni haki yako kabisa, lakini adui anajua anachokifanya. Vikikaribia kumachua anashughulika navyo. Lakini leo wakati wa kukumbuka kwako, kitu ambacho Mungu atafanya katika ulimwengu wa roho, atarejesha kila ambacho ni cha kwako ambacho unastahili. Mimi sielewi ni miaka mingapi umesubiria, lakini uhakika ndio nao vya kwako vinarejea leo. I can feel the anointing of restoration. The anointing of restoration. The anointing of restoration. The anointing of restoration. Whatever is yours must be restored today. Whatever is yours must be restored today. Tayari naona katika ulimwengu wa roho adui ameshaanza kutikisika.
Anajua nguvu ya neno ambalo nalitamka. Anajua maagizo ya Roho Mtakatifu. Ili sio neno tu, ni neno ambalo linaumba katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja vitu vyako vyote karibia vinakufa, lakini nataka nikwambie, ninasikia upako wa kurejesha kila cha kwako. Kuna mtu mmoja anaona magari yanarejeshwa. Kuna mtu mmoja anaona viwanja vinarejeshwa. Ninaziona nyumba zako zinarejeshwa. I can feel the anointing of restoration. Restoration, restoration is happening now to your life. Restoration, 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 restoration. Whatever is yours must be restored in the mighty name of Jesus. Nachosikia ndani yangu, kuna watu you have lost years. Umepoteza miaka mingi. Na nasikia ndani yangu kuna mtu anajiambia nimechelewa, I am late. Kuna mtu mmoja anasikia anajiambia nimechelewa, I am late. That is what I'm hearing in the realm of the spirit. Kuna mtu mmoja anasema umri wangu umeenda, nimechelewa. Umri wangu umeenda, nimechelewa. Nachosikia ndani yangu kuna miaka ambayo ililiwa na nzige na madumadu na tunutu. Mungu anaenda kurejesha miaka, sio vitu tu peke yake. Anaenda kurejesha miaka. Vile ulivyokuwa unatakiwa kufanya miaka 10, ninaviona ndani ya mwezi mmoja vinakamilika. Ndani ya mwezi wa 4 naona vinakamilika. Ndani ya mwezi wa 4 naona vinakamilika. Ndani ya mwezi wa 4 naona visa. Ndani ya mwezi wa 4 naona promotion. Ndani ya mwezi wa 4 naona biashara kuinuka. Ndani ya mwezi wa 4 naona ndoa. Ndani ya mwezi wa 4 naona mahusiano yanavuka. Ndani ya mwezi wa 4 naona mtu mmoja anainuka kwenye uchumi. Ndani ya mwezi wa 4 I declare and decree, I declare and decree, I declare and decree. Unainuka, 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 unainuka. Hauwezi kukaa hapo ulipo, hauwezi kukaa hapo ulipo. Ndani ya mwezi wa 4 naona madeni sio sehemu yako. Ndani ya mwezi wa 4 naona umaskini sio sehemu yako. Ndani ya mwezi wa 4 naona kupoteza sio sehemu yako. Ninaona urejesho, naona urejesho, naona urejesho in the mighty name of Jesus. Listen, Mungu anavyosema nitarejesha, maana yake katika ulimwengu wa roho viliondolewa. Katika ulimwengu wa roho viliondolewa. Mungu anavyosema nitarejesha, maana yake yupo aliyeviondoa katika maisha yako. Ninaona mizimu iliyoondoa vya kwako, umeshindwa kuvimiliki mwilini. Kila ukilala wewe unaota ndoto na vimiliki, lakini kiuhalisia kwenye mwili haumiliki. Ninaona uchawi uliofanyika katika ulimwengu wa roho, wamezuia usimiliki vya kwako. Ninaona uganga waliofanya katika ulimwengu wa roho, wamezuia usimiliki vya kwako. Lakini leo ninasikia tetemeko, ninasikia tetemeko, ninasikia wanatikiswa, ninasikia wanatikiswa, ninasikia mtikiso, nasikia wanakung'utwa, wanakung'utwa, wanaachia vya kwako, nasikia wanakung'utwa, wanaachia vya kwako, wanaachia vya kwako, wanaachia huo uzao, wanaachia huo uchumi, wanaachia huo uzao, wanaachia uchumi, wanaachia uzao, wanaachia uchumi. It's happening now. It's happening in the realm of the spirit. It's happening. It's happening. Nasikia mahusiano, nasikia mahusiano, nasikia uchumi, nasikia wale matajiri walioitwa kuwa matajiri, waliozuiliwa vya kwao. Naiona nyumba ya ndoto yako, naiona nyumba ya ndoto yako inayotakiwa kujengwa mwaka huu. Naviona viwanja unavyotakiwa kununua mwaka huu. Nasikia wanatikiswa, wanatikiswa. Nasikia tetemeko la nchi. Lazima waachie, lazima waachie. I speak restoration, restoration, restoration. Kwa dada mmoja naona pete ya ndoa, kwa mwanaume mmoja naona kuvuka kwenye ndoa. Nasikia tu restoration, nasikia restoration. Mizimu mwezi tena, uchawi mwezi tena, waganga mwezi tena. Nasikia restoration, restoration, restoration. Walisema wewe ni kilema, wamekupa jina. The Lord is about to change your name. The Lord is about to change your name. The Lord is about to change your name. Kuna mtu nikimwangalia kwenye paji la uso naona limeandikwa prosperity. Ninajua jina lako linabadilishwa. Nasikia tu prosperity. Naona kwenye paji la uso mtu mmoja ameandikwa prosperity kwa gold. Prosperity kwa gold. Prosperity kwa gold. Mephibosheth alipoteza miaka 18. Aliishi katika maisha ya mateso, Miaka 18. Mimi sijui umepoteza miaka mingapi, ila ninachosikia ndani yangu kuna meza imeandaliwa kwa ajili yako. Na hii meza imeandaliwa mbele ya watesi wako. Hii meza imeandaliwa mbele ya watesi wako. Hii meza imeandaliwa mbele ya watesi wako. Ninaona watesi wako wanatetemeka. Ninaona watesi wako wanatetemeka. Wanajua kinachoenda kutokea. Ninaona watesi wako wanatetemeka. Ninaiona meza ya mfalme imeandaliwa kwa ajili yako. Ninaiona meza ya ikulu imeandaliwa kwa ajili yako. Ninaiona meza serikalini imeandaliwa kwa ajili yako. Ninaiona meza bungeni imeandaliwa kwa ajili yako. Ninaiona meza, ninaiona meza iliyosheheni. Ninaiona meza iliyosheheni. Ninaiona meza iliyosheheni. Ninaona tamko la wakuu, anatamka huyu aingie, huyu aje mezani pangu, huyu aje mezani pangu, huyu aje mezani pangu, huyu aje mezani pangu. Namsikia Daudi anatamka, nasikia mfalme anatamka, nasikia rais anatamka, nasikia mawaziri wanatamka, nataka nifanye kazi na huyu, nataka nifanye kazi na huyu. It's happening now, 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 it's happening, it's happening in the realm of the spirit, it's happening. Wewe utaona kitachotokea kama mwezi wa 4 hujaisha. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 8. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Listen. The Lord is about to change your mindset. Kuna namna ambavyo unajitazama lakini hauko hivyo. Kuna namna ambayo Mungu anakutazama. Mephibosheth alikuwa akijiangalia anajiona ni mbwa mfu. Anajiona ni mtu asiye muhimu. Anajiona ni mtu duni. Anajiona ni kilema. Lakini Mungu akimwangalia anaona nyota ya kifalme. Kuna watu nikiwaangalia naona nyota ya kifalme. Kuna watu nikiwaangalia naona nyota ya kifalme. Mungu anabadilisha ufahamu wako. Vile vitu ulivyokuwa unajidharau, wakati wa kuinuka kwako umefika. Kuna mtu mmoja naona ulikuwa unajiona duni, unajiona huwezi chochote, lakini I can see inside of you the kingship star, the kingship star, the kingship star is about to come out. It's about to come out. It's about to come out. Wewe ni nyota iliyotabiriwa kwamba itabadilisha hii dunia. Wewe ni nyota iliyotabiriwa kwamba itabadilisha ukoo. Wewe ni nyota iliyotabiriwa kwamba itabadilisha familia. Hata kama ujioni, mimi nasimama kwa imani kwa neno la Bwana. Hata kama uamini, simama kwa imani ya mtumishi. Ninaona nyota isiyo ya kawaida ndani yako. I can see a star inside of you. I can see a star inside of you. Say a big amen. I can see a star inside of you. Ninaona nyota za kifalme ziletaotikisa dunia. Ninaona nyota za kifalme zitakazotikisa dunia. Naona nyota za kifalme zitakazotikisa dunia, zitakazotikisa Arusha. Ninaona nyota, ninaona nyota zinaachiwa, ninaona nyota zinaachiwa, naona nyota zinaanza kuangaza. Naziona nyota, naziona nyota tano zilizoitwa kwa matajiri, naziona nyota tano zilizoitwa kwa matajiri, naziona nyota tano, naziona nyota tano zilitaabika sana, zilifunikwa sana, lakini wakati wako, your season is now. Mungu amekukumbuka. Your season is now, your season is now, your season is now. You have got a star the world that is waiting for. Una nyota ambayo dunia inaisubiria. Kama ulikuwa hujijui, mimi ndo nakwambia kwa neno la Bwana. Kuna kitu ulichokibeba, dunia sehemu imesimama, wanakusubiria unyanyuke. Kuna kitu ulichokibeba sio cha kawaida. Nguvu za giza wanajua. Nguvu za giza wanajua wewe ni nani. Wanajua ulichokibeba. Toka ulivyokuwa tumboni kwa mama yako, kuna kitu umekibeba. Walijaribu kutengenezea ajali walishindwa. Walijaribu kutengeneza miscarriage walishindwa. Walijaribu kutengeneza magonjwa walishindwa. Lakini wakashangaa unavuka. Wakashangaa unavuka. There is a place you're going. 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 They cannot stop you. They cannot stop you. Hawezi kuzuia, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia. Wanajua wewe ni nani, wanajua wewe ni nani, wanajua wewe ni nani.
Ninaona wafalme, ninaona watu wafalme, ninaona wanawake wafalme wana nyota ya kifalme, naona wanaume nyota ya kifalme, wana nyota ya kifalme. They cannot stop you. Mizimu haiwezi, uchawi hauwezi, uganga hauwezi, kila nguvu ya giza haiwezi. Nasikia kuinuka kwako, nasikia kusimama kwako, nasikia kupiga hatua, nasikia kuketi na wakuu. Their season is now. Your season is now. Your season is now. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 9. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako.
Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 10. Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefibosheth mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote.
Siba alikuwa anamuita Mefibosheth kilema, lakini meza inaenda inapinduka. Mfalme Daudi anamwambia, wewe utamlimia nchi. Yaani Mefibosheth kazi yake itakuwa ni kukaa. Siba kazi yake itakuwa ni kulima. Na akiisha lima atahakikisha yale matunda anayapeleka mikononi mwa Mefibosheth. Na sio Siba peke yake, akamwambia watumwa wako wote na wanao wote watamtumikia Mefibosheth. Ninaona this season around kuna watu ambao Mungu anaenda kuwaweka chini yako. Sijui kama unaelewa kinachozungumza. Kuna watesi wako Mungu anaenda kuwaweka chini yako. Kuna watesi wako Mungu anaenda kuwaweka chini yako. Wale waliotamani ufe kwa magonjwa, ninaona wanaenda kukaa chini yako. Wale waliotamani uanguke kwa mauti, ninaona wanaenda kukaa chini yako. Wale waliokudharau, ninaona wanaenda kukaa chini yako. Wale waliona ufai, ninaona wanaenda kukaa chini yako. Ninaona wanaenda kulima nchi, na wanaenda kulima nchi kwa ajili yako. Wanaenda kufanya kazi kwa ajili yako, na wataleta matunda mikononi mwako. Wataleta matunda mikononi mwako. Sio kama unakielewa kinachozungumza. Siba alikuwa na watoto 15. Alikuwa na watumishi 20. Jumla watu 35 wanawekwa chini ya Mefibosheth kwa tamko moja la mfalme. Lakini kuna kitu cha ajabu sana neno la Mungu linazungumza. Anasema kumbe kuna watu huwa wanalima hawali matunda. Kuna watu huwa wanalima hawali matunda. Lakini anasema kwa Mefibosheth itakuwa tofauti. Anasema mtalima kwa ajili yake na mtahakikisha kila kilicholimwa, kila kilichovunwa kinaenda mikononi mwa Mefibosheth. Kuna vitu ulivitolea jasho haujaiona matokeo. Kuna vitu ulivitolea jasho hujaiona matokeo. Vilikuwa vinakataa, lakini naona huu mwezi kabla hujaisha, kila ulichokitolea jasho kinakuja mikononi mwako. Kila ulichokifanyia kazi kinakuja mikononi mwako. Kila matunda yaliyostahili yako yanakuja mikononi mwako. Ninaona biashara zilizokuwa zimeanza kufa, lakini naona matunda kwenye biashara. Ninaona vitu vilikuwa vimeanza kufa, lakini naona matunda. Naona matunda kwenye mikono ya watu. Naona matunda kwenye mikono ya watu. Ninaona mtu mmoja aliyetoa jasho kwa muda mrefu, alikuwa hapati matokeo, lakini baada ya leo ninaona matokeo ya kutikisa hii dunia. Ninaona matokeo ya kutikisa Arusha. Ninaona matokeo ya kutikisa Tanzania. Ninaona matokeo kwenye mikono yako. Ninaona matokeo kwenye mikono yako. Oh my God, my Father. Oh my God, my Father. Ninaona anointing inaachiliwa kwenye mikono ya watu. Ninaona anointing inaachiliwa kwenye mikono ya watu. It's happening, it's happening. Kuna ndoto umekuwa ukiziota lakini hazitokei mwilini. Kuna ndoto Ukiziota lakini hazitokei mwilini. This time around, this time around, this time around, I speak multiplication, I speak turnaround, I speak turnaround, I speak turnaround. Ukale matokeo ya matunda yako, ukale matokeo ya ulicholima, ukale matokeo ya ulicholima. Ninaona biashara zilizokuwa zinakufa, lakini baada ya sasa sioni biashara ikifa, sioni biashara ikifa. Ninaona kunyanyuka kwako, ninaona kusimama kwako, ninaona kusimama kwako, ninaona kusimama kwako. It's happening in the realm of the spirit. It's happening, it's happening. Kuna mikono ya watu inapakwa mafuta, kuna mikono ya watu inapakwa mafuta. Ninaona watu wataenda kutumikia, ninaona watu wanaenda kutumikia, ninaona unaenda kuajiri watu, ninaona unaenda kuajiri watu, ninaona unaenda kuajiri watu. Kuna mtu mmoja, I prophesy, I declare and decree, mamilioni yataajiriwa na wewe, malaki yataajiriwa na wewe, watakutumikia, watakutumikia. Kuanzia sasa, utumwa sio sehemu yako, utumwa sio sehemu yako, utumwa sio sehemu yako, utumwa sio sehemu yako. Hawatakuficha tena kwa sababu una nyota, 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 nyota. Iangaze nyota yako, inuka uangaze, inuka uangaze. Arise and shine, arise and shine, arise and shine. Wale walioitwa kufanya biashara, naiona nyota ya biashara, inuka uangaze. Wale walioitwa kwa viongozi, naiona nyota ya uongozi, inuka uangaze. Wale walioitwa kwa watumishi, naona nyota ya utumishi, inuka uangaze. Arise, arise, arise. Bado siona watu wenye imani. Arise, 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 arise. Bado siona watu wenye imani. Jitwike godoro uende pale ulipolala kwa muda mrefu. Jitwike godoro, jitwike godoro, jitwike godoro. Simama na uende, simama na uende, simama na uende, simama na uende. Unainuka sasa, unainuka sasa. It's happening. Adui zako wanashangaa, nini kinatokea, nini kinatokea? Hawaamini kinachotokea. Naona magereza yanatikisika, yanaachia vya kwako, yanaachia vya kwako. Mashimo ya uharibifu yanatapika vya kwako, yanatapika, yanatapika. Nasikia utatengeneza historia, utavunja laana, utavunja laana ukoo, utavunja laana ukoo, ile ambayo wengine walishindwa. Wewe ndio kwanza, wewe ndio kwanza, wewe namba moja, wewe namba moja, wewe namba moja, wewe namba moja. It's happening. Naona nyota zinafunguliwa, naona nyota zinafunguliwa. Naenda kuhesabu hizi nyota kuanzia kwanza mpaka saba. Naenda kuhesabu hizi nyota, naenda kuhesabu hizi nyota, naenda kuhesabu hizi nyota, naenda kuhesabu hizi nyota. Naziona nyota kubwa lakini zimefunikwa, naziona nyota kubwa lakini zimewekewa giza. Baada ya leo hawezi kufunika tena, hawezi kufunika tena. Haya, nyota, nyota iliyobeba utajiri, hiyo ni nyota ya kwanza iliyobeba utajiri, iliyobeba utajiri, iliyobeba utajiri. Wanajua wewe ni nani, wanajua wewe ni nani toka ulipokuwa mdogo. Hiyo nyota, hiyo nyota iliyobeba utajiri, yes, inafunuliwa, yes, inafunuliwa, yes, inafunuliwa, yes, inafunuliwa. Hiyo ni ya kwanza, hiyo ni ya kwanza, hiyo ni ya kwanza, hiyo ni ya kwanza. Ndio hiyo inafunuliwa, inafunuliwa. Ilitabiriwa, ilitabiriwa kwamba utazaliwa kwenye huo ukoo. Walitabiri kwamba utabadilisha maisha ya huo ukoo. Walitabiri kwamba utabadilisha maisha ya hili taifa. Ninaiona bendera ya Tanzania begani mwako. Wale viongozi, nyota ya pili, nyota ya pili, nyota ya pili. Wale viongozi, wale viongozi. Yes, inafunuka, yes, inafunuka, yes, inafunuka, yes, inafunuka. Wanaiachia, wanaiachia. Asiba kubakabara, asiba kubakabagada, asiba kubakabagada, asiba kubakabagada, asiba kubakabagada. Wanaiachia, wanaiachia. Yes, yes, 50 star. Naona nyota, naona nyota, naona nyota. Ile nyota ya mashariki, nyota ya mashariki kama ya Yesu. Naona gold, naona gold. Watu wanatakiwa kuletea. I prophesy, I declare and decree. Naona gold, naona dhahabu, naona manemane na uvumba. Wanaleta mikononi mwako, wanasujudu, wanaleta mikononi mwako manemane na uvumba. Yes, naona unapokea. Naona good news, good news, good news. Nyota nne, nyota nne, nyota nne ni uzao uliobeba. Nyota nne ni uzao uliobeba. Ni mkuu Sana, ni mkuu sana, ni mkuu sana, uliyebeba utukufu wa Mungu. Haya, nyota nne inafunuka, inafunuka, it's happening, it's happening, inafunuka, inafunuka. Nimeona vita katika ulimwengu wa roho, nimeona vita katika ulimwengu wa roho. Wamekasirika, kwa nini nyota yake iachiwe? Kwa nini nyota yake iachiwe? Haya, haya, angaza, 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 angaza. Naona miguu yako inapewa nguvu. Walikuita kilema au pige hatua. Naona miguu inapewa nguvu, naona miguu inapewa nguvu. Nyota ya sita, nyota ya sita, nyota ya sita ni nyota ya kikwani, ni nyota ya kikwani, ni nyota ya kikwani. Wale wenye mafuta ya ukwani kwa eneo la uchumi, kwa eneo la uchumi, waliobeba daraja la familia kwa eneo la uchumi, wale wazaliwa wa kwanza waliobeba nyota ya uchumi. Haya, haya, inafunuliwa, haya, inafunuliwa, haya, inafunuliwa. Asibakubagabagada, asibakubagabagada, asibakubagabagada. It's happening now, it's happening now, it's happening, it's happening, it's happening, it's happening. Akadiba baba baba. Naona miguu inayotiwa nguvu, nasikia divine speed, nasikia hatua zaidi, nasikia kasi, nasikia kasi, unapewa kasi. Kuna wengine utajisikia kukimbia, unapewa kasi. Nasikia wakina Elia, mkono wa Bwana uko juu yako, mkono wa Bwana uko juu yako, unakimbia sasa, unakimbia sasa, pale ulipochelewa, kimbia, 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 kimbia. Asibagabagabada, asibagabagabada, asibagabagabada. Hayakata, hayakata, hayakata. Nyota, nyota, nyota ya ukombozi ni nyota ya saba, nyota ya ukombozi, wanaotakiwa kusafisha njia kwa ajili ya ukoo. Ninaona njia yako inakuwa wazi, naona nuru kwenye njia yako. Vuka, pita, vuka, pita. Naona mito inatawanyika, naona mito inatawanyika, naona vizingiti vinaachia, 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 vinaachia. Naona bahari inaachia. Vuka, pita mahali pakavu, vuka, pita. Naona simu napigiwa, Ikulu wanakuita, Ikulu wanakuita, serikalini wanakuita, bungeni wanakuita. Naona jina lako linaingia kwenye historia, linaingia kwenye historia. Asibagabagabagada, asibagabagada.
Yesu, tunaita hizo nyota, hizo nyota zinazotakiwa, nyota, nyota saba, nyota saba, nyota saba, nyota saba, nyota saba, nyota saba, nyota saba.
Ifunuliwe hiyo nyota, nyota ya saba, nyota ya saba, nyota ya saba, nyota ya saba.
Uko wapi? Uko wapi? Uliyebeba ukombozi wa familia, uliyebeba ukombozi wa familia, ni lazima wapite wewe, vingine vizaliwe, ni lazima wapite kwako, wengine watoke. Nyota saba, Mefibosheti alirejesha vyote vilivyokuwepo kwenye familia kupitia yeye, kupitia yeye. Naona nyota ya saba, nyota ya ukombozi, niyo nyota, niyo nyota inapewa nguvu, inapewa uweza, unapewa uweza.
Yes, yes, endelea hapo, endelea hapo.
Yes, no, no.
Ninaona akina Musa familia, ninaona akina Musa walioshika fimbo. Familia haiwezi kuvuka bila wewe. Ninaiona fimbo kwenye mkono wako wa kuume, ninaiona fimbo ya mamlaka, unatakiwa kuinyosha ili wengine wavuke. Ninamwona mama yako hawezi kuvuka bila wewe, namwona baba yako hawezi kuvuka bila wewe, namwona mme wako, namwona mtoto wako hawezi kuvuka, hawezi kuvuka. Umepewa nguvu, umepewa uweza. Ninaiona fimbo. Where are you, Moses? Moses, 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 arise now, arise now, arise now, arise now, arise now, arise now, arise now. Moses, Moses, cross over, cross over. Wale wakina Musa walioitwa kwa ajili ya ukombozi wa familia, wale wakina Musa wana majibu ya familia, wale wakina Musa wana upenyo wa familia. I can feel power, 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 power.
Yes, power, power, power. Niyo nguvu inaenda, niyo nguvu inaenda. Kina Musa ako wapi? Kina Musa ako wapi? Waliobeba huo ukombozi, huo ukombozi wa familia Mungu ameweka mikononi mwako. Huo ukombozi, huo ukombozi. Naona nguvu, naona nguvu inaenda kwenye mikono. Hiyo nguvu, hiyo nguvu ya kupasua hiyo bahari, ya kugonga mwamba na maji yatoke. Hiyo nguvu, hiyo nguvu inashuka.
Yes, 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 yes.
Hiyo nguvu, power, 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 power. Hiyo nguvu inakuja, hiyo nguvu. Kina Musa, kina Musa, wako wapi? Kina Musa, unatakiwa upasue hiyo bahari, unatakiwa upasue hiyo bahari. Pasua bahari wewe, pasua bahari wewe, pasua bahari wewe, pasua, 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 pasua. Unapasua hiyo bahari, unagonga huo mwamba, unagonga huo mwamba. Kina Musa, kina Musa, kina Musa, lazima uvuke, lazima uvuke, lazima uende. Hatakuzuia, hatakuzuia. Naona nguvu inaingia ndani yako. Baba, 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 wako Pili, ninagusa, unapenya wewe, unapenya wewe, unaenda, unaenda, unaponya, unapenya.
Yakakaka, yakakakaka, akabababababa, abababababa, yabababababa, ayayayayaya, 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 ayayayaya, ikarayaka, ikaraka, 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 ikaraka.
Is happening, is happening, is happening.